Yesu. Unajua, ngoja niwaambie watu wa Mungu, mahali ambapo zao huwa linazaa kwa mazao bora ni mahali penye mbolea, ni mahali paliporutubishwa, ni mahali ambapo samadi imewekwa, mahali ambapo vitu vilivyooza vimezikwa pale, yaani mahali ambapo maozo yamewekwa, ukapanda zao lako hapo, yaani hilo zao kwa vyovyote litazaa uzaaji wa kiwango cha juu. Ninaposoma habari hiyo, hebu tugundue Wakorinto wa pili sura ya 12, Wakorinto wa pili sura ya 12, tuone hapo Paulo anajielezeaje. Wakorinto wa pili 12 mstari wa 7 hadi wa 10.
Tutasoma Korinto wa pili sura ya 12 mstari wa 7 hata wa 10.
Ndio.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili,
Ndio. Ndio. Nalipewa mwiba katika mwili.
mjumbe wa Shetani,
Huyo mwiba ni mjumbe wa shetani ili anipige,
ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi.
Oh, haleluya! Kwa ajili ya hicho kitu,
Kwa ajili ya hicho kitu nalimsihi Bwana mara tatu
ndio, nikazungumza kwa malalamiko, e Mungu, kwa nini kunitumia mjumbe wa shetani anipige? Wewe Mungu una mtazamo mbaya kwangu.
kwamba
Wapendwa, mbolea unapoinywesha ardhi, ardhi unapoiongezea mbolea, isilalamike kwamba eti una mtazamo mbaya, mbona unaniletea mavi ya nguruwe? Ndio,
kwa ajili ya hicho kitu
kwa ajili ya hicho kitu
nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia,
naye Mungu akazungumzaje?
neema yangu ya kutosha,
Hapa ndipo na kustawisha. Twende, twende.
maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Anasema neema yangu ndiyo inakutosha, maana uweza wangu. Haleluya! Hebu turudie hiyo sentence.
Naye akaniambia,
Akazungumza Mungu huyo,
neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
sawa? Anasema uweza wangu kama Mungu hutimilika katika udhaifu wako.
Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi,
Paulo alipojua hayo kwamba kumbe kuletewa maozo, mavi ya ng'ombe, mavi ya mbuzi, mavi ya kondoo, mavi ya nguruwe, unapoingiziwa hayo unaonekana kama unanuka, akajua kwamba kumbe hapa ndipo mahali pa kurutubika ili nizae zaidi. Paulo alipojua hayo anaandikaje huko mbele?
ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Anasema nami nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Kwa hiyo napendezwa na udhaifu
Kwa hiyo napendezwa na udhaifu, napendezwa na ufidhuli, napendezwa na misiba, napendezwa na adha, napendezwa na shida kwa ajili ya Kristo.
na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Maana ninapokuwa katika hali hiyo ya kuchafuka, maana ninapokuwa katika hali hiyo ya kuambatanishwa na mavi ya wanyama, ndipo ninapokuwa ni maarufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme hivi, wewe unasomaje kwa habari ya Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego? Ukisoma Danieli sura ile ya pili na ya tatu, unasomaje kuhusiana na hao watu? Leo tunaposoma habari zao tunagundua kuna sifa kubwa, dunia yote inatangaza habari zao, kwamba watu hawa walikuwa katika imani ya Kristo kama tulivyo leo, na hawakuwa peke yao, walikuwa na wenzao wengi. Lakini hebu angalia Imenyamaza kuzungumzia wale wengine, ila imezungumzia hao wanne wakiwa chini ya utumwa wa Nebukadneza mwenye hasira, asiyependa ibada za Mungu wa Israeli. Yeye ameinua masanamu ya nchi yake, anasema hawa ndio Mungu wa taifa lake. Hao watu wakasema haiwezekani sisi kutumikia na kuabudu miungu ya kuchonga. Ubishi ule, wapendwa, Biblia inasema ukawainulia jaribu la kutisha. Tunasoma habari zao ya kwamba watu hawa walitangazwa na serikali ya Nebukadneza ya kwamba hawafai kuishi kwenye nchi. Si ndio wapendwa? Yaani hivi watu hao wakaandaliwa mazingira ya hatari ya kufa. Kwani lile tanuru lililowashwa moto mara saba. Wewe soma habari za lile shimo la waliojazwa simba wako kule chini. Hawa watu ndiko walikowekwa. Lakini ngoja niseme, kutokana na hali hiyo, majaribu hayo mazito, tunasoma habari ya sifa nzuri za wale watu. Maisha yao wapendwa, mpaka kesho, mpaka kesho kutwa yanatajwa kwa heshima na kila lugha na kila jamaa na kila mataifa. Ukizungumza habari za Danieli, ukizungumza habari za Shadraka, ukizungumza habari za Abednego, ukizungumza habari ni hivi, lazima upige saluti hapo. Watu hawa wanaonyesha kwamba walizaa mazao ambayo kila mwenye imani ya Kristo duniani lazima atiwe afya hapo, lazima aimarishe hapo, lazima atiwe nguvu. Hata kama alikuwa amelegea, habari hiyo tu ikisomwa lazima asimame, hata kama alikuwa ameanguka. Hiyo ni rutuba ya kutosha, ni mazao yanayohitajika kwa walaji. Wapendwa, mambo yaliyofanyika kwa watu hawa leo ni rutuba kwetu, leo ni afya kwetu. Tunasimama kwa sababu ya kusoma habari zao, tunatiwa nguvu hata kama tulikuwa tumelegea. Watu hawa walifika hapo, leo mazao yao tunanufaika nao mpaka leo, ni kwa sababu walitiwa mbolea ya majaribu hayo. Haleluya, haleluya. Napenda nikutie moyo ya kwamba majaribu ulio nayo, mimi napenda kuyapa jina leo ya kwamba hiyo ni mbolea, hiyo ni rutuba, hiyo ni rutuba, hiyo ni rutuba. Mungu anataka kuzalisha jambo pale, na jambo atakalolizusha Mungu pale ni jambo ambalo lina mazao ya kutosha, mazao yale yanayohitajika. Biblia inasema ardhi inaporutubishwa, ardhi inaponyweshwa maji, huwa inazaa mboga zenye kuhitajika kwa walaji. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngoja niseme hivyo, unasomaje kwa habari ya Ayubu? Ukisoma ile Ayubu sura ya 19 mstari wa 32 inaongelea habari za jinsi ambavyo Ayubu alivyoyachukulia yale majaribu yaliyodumu kwake kama miaka 3 hivi, yanampa shida. Lakini ukisoma hiyo Ayubu sura ya 19 32, jinsi ambavyo yeye anayazungumzia, anasema hivi, haleluya, anaeleza, anasema, oh, mimi najua pamoja na shida hii niliyo nayo, pamoja na mazingira haya magumu, kwenye shida hii ni kama nimetupwa. Ni kweli mtu wetu huyu Ayubu, Biblia inamzungumza ni kwamba alifika mahali akaonekana ni kama asiyestahili kuishi duniani, ni mtu ambaye hafai.